Tumebaki hapo hapo bwana wanangu na swala la TMA kwa sababu ndio kitu ambacho kime take over this weekend. Aha, bwana bwana bwana, kwenye kamera zetu za Spotlight wakati tuko pale pande za Superdome Masaki, huku na huku, huku na kule, huku na kule bwana, kamera zikamnyaka B Dozen, Twangala TZ. Ehe, huyo ni presenter noma, ni presenter wa siku nyingi sana ambaye anafahamu haya maswala kwa undani zaidi, lakini Twangala pia amezungumza. Twangala, umezionaje tuzo za usiku huu, lakini pia unalizungumzia vipi swala la Diamond Platnumz kupeleka maombi yake ya ngoma yake ya Komasava kushiriki Grammy 2025?
Kwa jinsi ambavyo zimetangazwa toka mwanzo, ushirikiano wa BET na MTV inaonyesha kabisa kwamba ni kitu kikubwa kinakuja in terms of production, na baadaye si itakuwa aired MTV pamoja na BET, si ndio? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na mbali na kuutambulisha mziki wa Tanzania, inatambulisha Tanzania yenyewe kama nchi. So natarajia mengi makubwa, lakini ni wapongeze tu waandaaji kwa level ambayo wamefika. Unajua vitu kama hivi, baa zinakuwa nje, ndani ni watu wanaenda tu kupeana tuzo. Hizi tulikuwa tunazoea kuziona kwa wenzetu, tukienda kwenye tuzo za MTV tunaziona, lakini tunaona hivi vitu vinakuja Tanzania, so ni kitu kizuri. Kwa kipindi cha nyuma nafikiri watu walikuwa wanawekwa kwenye categories tu bila kuomba wao wenyewe. Lakini mimi kilichoni surprise mwaka huu ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wamejitoa, right? Ninavyofahamu toka tuzo zilivyorudishwa ni msanii ndo ana request kuingia kwenye tuzo. Yaani B Dozen na request kwamba mimi naamini wimbo wangu ni bora wa mwaka, kwa hiyo nauweka pale. So kwangu mimi sometimes naona ni kama ni disappointments pia zinakuwa kwa waandaaji, na pia msanii inakuwa unaonekana hujielewi. Labda umewekwa kwenye category ambayo unahisi ni ngumu. Sasa ndio sehemu ya kujipima ili uweze kufanya kazi nzuri zaidi. So kwa upande wangu mimi naona it's not fair, especially kwa waandaaji, kwa mashabiki, kwa sababu unajua at the end of the day unaweza ukahisi hauna mashabiki, lakini una shabiki ambaye anakukubali kinoma, anakuona unajitoa kwenye category, kwake yeye anakuwa anajisikia vibaya. So mimi nafikiri watu we makini. Kama unahisi hutaki kushiriki, basi usiingize jina lako kwenye kuapply kwa ajili ya kushiriki. Yeah, possible, especially kwenye international category ya international category kama sijakosea ndo ambapo wanafanya Grammys. Komasava imefanya vizuri sana sana. Tumeona mastaa wakubwa duniani wanaimba hiyo ngoma, so nafasi yake ipo, na nafikiri sijui kama kuna kupiga kura, kama ipo nafikiri inabidi tumsupport, kwa sababu mbali na kushinda yeye atakuwa ametambulisha nchi vizuri. Ni wasanii wachache sana wanaingia kwenye Grammys. Yaani wewe ukishaingia kwenye Grammy, bro, that's it. Hakuna tuzo kubwa ya muziki zaidi ya Grammys. Hakuna. Yeah.
Yes, tukiachana na masuala ya TMA huko bana, nadhani umemsikia Dozen jinsi ambavyo ameelezea kwa upana wake, lakini kama ambavyo nilikwambia kwamba huu mjadala ni bado utaendelea, so kesho pia ndani ya Spotlight tutaendelea nao na utakuwa ni kwa upana zaidi. Yes.
Spotlight.